Na hili ni tukio kubwa ambalo liliweza kuhappen usiku wa kuamkia leo huko jijini Mbeya katika tamasha la Wasafi Festival, Zuchu alipopanda stejini na kuweza kushangaa mashabiki wanaita jina la P Diddy, kitu ambacho kilimfanya Zuchu aweze kukerekwa na kuweza kuwajibu vibaya mashabiki hapo stejini, na hatimaye mashabiki hao wakaanza kumrushia Zuchu makopo kama ulivyoona hapo. Zuchu akaanza kupigwa na makopo hapo stejini kutokana na Zuchu aliweza kuwajibu mashabiki vibaya baada ya mashabiki hao kuanza kuita jina la P Diddy, mashabiki ambao walikosa aibu na adabu katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Hii ni habari kubwa ambayo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, Zuchu kuweza kukiwasha na mashabiki zake huko Mbeya na hatimaye kuweza kushindwa kufanya show hapo stejini, kuamua kuweza kuondoka kwa sababu Zuchu aliweza kukasirika mno kwa tabia za mashabiki ambazo waliweza kuzionyesha hapo katika tamasha hilo kubwa la Wasafi Festival ambalo liliweza kufanyika Jumamosi jijini Mbeya, na kuhudhuriwa na mashabiki kibao ambao waliweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kushuhudia tamasha hilo la Wasafi Festival. Na Zuchu alipopanda tu stejini, ghafla mashabiki ambao hawana adabu ambao walianza kuita jina la P Diddy, kitu ambacho kiliweza kumkera sana Zuchu, na Zuchu akaamua kuweza kuwatukana, kuwajibu vibaya kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya hapo stejini, na mashabiki wakaanza kurusha makopo, yani kumrushia Zuchu makopo hapo stejini, kitu ambacho kilimfanya Zuchu amaindi kwelikweli na kuweza kuondoka, kuhairisha kufanya show hiyo huko katika tamasha hilo ambalo liliweza kufanyika wikendi hii Jumamosi usiku kuamkia siku ya leo. Zuchu kuweza kuhairisha kufanya show hapo stejini katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Hii ni habari kubwa ambayo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii kuhusishwa kwa tukio ambalo kwa sasa limeendelea kuhappen duniani, tukio la P Diddy kuweza kufanya vitu vya ajabu mashabiki kuweza kumwandama Zuchu stejini na kuanza kuita jina la P Diddy yoyote kuweza kumchukiza Zuchu, na hatimaye Zuchu aliweza kuchukia na kuweza kuwajibu vibaya, na hatimaye mashabiki na wao pia wakawa wameweza kumjia juu Zuchu na kuweza kuanza kurusha makopo hapo stejini. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na yale ambayo yameendelea kutrendi. Habari kubwa ni Zuchu kuweza kupigwa na makopo stejini, kushindwa kufanya show yake huko jijini Mbeya siku ya jana katika tamasha kubwa la Wasafi Festival, baada tu ya mashabiki kuanza kuita jina la P Diddy, kitu ambacho kilifanya Zuchu aweze kukasirika na kuweza kuwajibu vibaya, na hatimaye mashabiki hao wakaanza kumrushia makopo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.